Hello, karibu tena katika chaneli yetu ya Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea ni watu gani ambao hawatakiwi kufunga. Ina maana kuna sasa hivi kuna ni mfungo wa Ramadhani, ni mfungo kwa upande wa Waislamu, lakini kwa upande wa Wakristo basi ni Kwaresima. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa mfungo. Sasa wengi wamekuwa wakiulizia kwamba ni watu gani ambao hawatakiwi kufunga na watu gani ambao hawatakiwi wanatakiwa kufunga na wapi ambao hawatakiwi. Nikukumbushe kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kupata kuwa wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Kila siku kuna dondoo za kiafya ambazo tunakuwa tuna update kwenye chaneli yetu, basi usisahau kufuatilia ili kuweza kuona namna gani ya kuondokana na hizo changamoto. Na kama kuna changamoto inayokutesa, umetafuta suluhisho mara kwa mara na huoni njia, huoni nini cha kufanya, basi hakikisha utatujulisha hapo kwenye comment ni changamoto gani, na sisi tutaweza kusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Hapa nitaelezea ni watu gani ambao hawatakiwi kufunga. Sasa hii ambayo nitaielezea, basi nitaelezea kwa upande wa afya, kiafya. Sasa kiafya, sio kiimani. Sasa usije ukachanganya, kuna mambo ya kiimani lakini pia kuna mambo ya kiafya. Hapa tunashauriana kiafya, sio kiimani. Na kwenye video ambazo zimeshapita tumeshaelezea pia faida za kufunga. Ndugu zangu, kufunga zina faida. Na pia nimeelezea faida za kiafya na faida za kiroho na faida za kiafya. Kuna faida za kiafya na faida za kiroho unapofunga. Kwa hiyo faida zipo nyingi, tumeelezea kwenye video ambazo zimepita. Kama hujaona basi hakikisha unafuatilia faida utakazopata baada ya kufunga. Lakini leo nitakuelezea watu ambao hawatakiwi kufunga. Kwanza ni wagonjwa. Yaani hawa, hii ni direct moja kwa moja kwa mtu ambaye ni mgonjwa, anahitaji energy, anahitaji nishati kwenye mwili wake. Kwa hiyo watu wagonjwa watakiwi kufunga. Sasa mara nyingi wagonjwa wa changamoto zipi watakiwi kufunga? Almost ni kama changamoto zote kwa mtu ambaye ni mgonjwa hatakiwi kufunga, lakini pia kuna yale magonjwa ambayo unakuta ni common. Yaani sasa ni common, ni yapo watu wengi wameugua, huwa tunatembea nayo. Hawa watu wa magonjwa haya kwanza watakiwi kufunga. Kwanza kwa mtu ambaye ana sukari, ana kisukari, hautakiwi kufunga, especially yule ambaye anatumia insulin. Kwa hiyo ikitokea umefunga, sukari inaweza ikashuka au ikapanda zaidi na ikakuletea madhara. Kwa hiyo kiafya wewe hutakiwi kufunga. Sasa kwenye upande wa imani utakaa na mshauri wako au imani, kama ni shehe, kama ni mchungaji, basi mtaweza kuelimishana zaidi. Lakini kwa mgonjwa ambaye ana pressure, mtu anayesumbuliwa pia na pressure, hatakiwi kufunga. Hapa bado tunaongelea tu kipengele cha ugonjwa. Jamani, hapa tunaongelea ugonjwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana pressure pia hatakiwi kufunga. Kadri unavyofunga wewe ambaye una changamoto hizi za pressure, basi unaendelea kujitengenezea mazingira magumu ya afya baadaye. Kuna swali ambalo wengi wanauliza na hichi kitu ni kweli kwamba almost karibia magonjwa mengi sugu yana njia mojawapo ya kuondoa magonjwa sugu ni kufunga. Sasa nitaelezea kwenye video ambazo zinazokuja inakuwaje, lakini pia kufunga ndo huko huko ambapo kunaleta shida ya changamoto. Hapa solution ni moja tu. Unapokuwa hauna yale magonjwa ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo, kwamba huna hayo magonjwa. Kwa hiyo ambaye hana ugonjwa, wewe una kisukari, una pressure, unapofunga unajitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuondokana na hizo changamoto. Lakini kama tayari upo kwenye mfumo ule wa yale magonjwa, kwa kweli inakuwa changamoto. Kwa hiyo usije ukadanganyika kabisa. Nitaelezea kwenye video ambazo zinazokuja. Lakini kuna watu wana acid reflux na vidonda vya tumbo. Hii tumeshaongea mara kwa mara, kwa sababu vidonda vya tumbo vinapokosa chakula kwa muda mrefu, basi huwa vinaenda vinamega ule utumbo, zile kuta zako za tumbo, na hivyo kupelekea changamoto ya vidonda vya tumbo na kuwa kubwa kubwa zaidi. Ndio maana watu wa vidonda vya tumbo baada ya mfungo huwa vinakuja kwa kasi. Mtu anakuambia baada ya kufunga vimekuja kwa kasi, na unachotakiwa kufanya namna ya kuweza Kuweza kuwa unafunga kama kawaida, basi hakikisha unatibu hizo changamoto zinaisha kabisa. Kwa hiyo kuna pia wale ambao wana magonjwa yale sugu ambayo tunasema ni chronic disease, ambayo wana magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, yale magonjwa makubwa makubwa, basi hakikisha usiweze kufunga. Lakini kuna wale ambao ni wanawake ni hedhi, ambao kuna hedhi na nifas. Nifas ni ile damu ambayo inatoka baada ya kujifungua. Kwa hiyo kama uko kwenye kipindi chako cha hedhi na nifas, basi pia hutakiwi kufunga kwa sababu mwili wako kuna vitu vingi unaruzi, lakini kuna vitu vingi vinahitajika viwe yani uweze kuvigain. Kwa hiyo ikitokea upo kwenye hiyo hali basi hautakiwi kufunga. Lakini watu waliofanyiwa upasuaji na wale waliotoka kwenye ugonjwa, suni kutoka kwenye ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa mfano wenzetu walianza kufunga kwenye tarehe 28, kwa unakuta mtu labda alitoka kwenye ugonjwa tarehe 26, 27. Kwa hiyo ujue kwamba mwili wako pia kuna vitu ulikuwa umeviruzi, sasa unahitaji kuvigeni. Kwa hiyo inashauriwa basi kiafya, basi wewe usiweze kufunga. Hiyo ni kwa upande wa ugonjwa. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wagonjwa, basi ndugu yangu, basi kufunga inakuwa ni changamoto. Lakini pia kwa upande wa watoto, watoto mara nyingi wanasema watu ambao hawajabalehe. Sasa kuna wengine hawajabalehe lakini ni watu ni wakubwa. Sasa hapa tuseme ni watoto, tuchukulie tu neno watoto. Kwa hiyo watoto pia hawatakiwi kufunga, ingawa kuna mazingira wazazi huwa wanawazoeza, wanaanza kuwazoeza kwa wiki anaweza kafunga mara moja au mara mbili ili aanze kwenda kuingia kwenye mfumo, kwa sababu tunasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo unavyoanza kumtengenezea mazingira, basi kunaweza kuwa unampa muda kadhaa kwamba kwa siku afunge masaa 7 au 6 ili kutengenezea mazingira ya yule mazingira ya kuwa na yeye baadaye afunge. Kwa hiyo watoto wadogo wasiweze kuruhusiwa kufunga. Lakini pia kuna wazee. Wazee tusiweze, hii ni rika ambalo tusilisahau, lipo kabisa. Kwa hiyo kama ni mzee utaweza kuangalia pia na afya yako ipoje. Kuna wengine ni wazee afya zao ziko strong, lakini wale wazee ambao wazee sana tunaona kuna vitu vingi wanakuwa wamesha lose mwilini, basi pia wanaweza wasifunge. Lakini pia kuna wale wanaonyonyesha, wamama walionyonyesha na wajawazito. Wanaonyonyesha wanahitaji virutubisho mwilini, lakini pia wale ambao ni wajawazito wanahitaji pia virutubisho vingi mwilini. Kwa hiyo kama upo kwenye hiyo hali, basi unashauriwa pia usiweze kufunga. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa safarini, mtu anasafiri, tunajua kwenye safari kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo utaangalia sasa kwenye safari kuna vitu vingine pia unaangalia, kwa sababu kuna compensation. Kwa upande wa Waislamu kuna compensation, nadhani na Wakristo watakuwa na namna yao ile, sijajua huwa inakuwaje. Au ukiwa kwenye safari kuna vitu vingi. Kwa hiyo pia kwenye safari utaangalia sasa wewe afya yako inakuwaje unapokuwa unasafiri, hali yako inakuwaje unapokuwa unasafiri. Pia sio mbaya, unaweza ukara, lakini baadaye ukafanya compensation kulingana na imani yako inasemaje. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasafiri, basi unaweza usifunge kipindi hicho ambacho unasafiri. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya watu ambao hawatakiwi kufunga, lakini pia sio hapo, sio kiimani, maana kila mtu ana imani yake, hiyo ni kiafya zaidi. Sasa mambo mengine utashauriana na kiongozi wako wa imani. Kwenye video zilizopita pia tumeongelea faida za kufunga, faida za kiafya na faida za kiroho. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Tuambie hapo chini, je, unajua ni watu gani pia wengine ambao watakiwi kufunga? Hapo chini pia utatuelekeza, lakini pia utatuelekeza kivipi, kiimani au kiafya. Kwa hiyo tunasema sharing is caring. Kwa hiyo wote tuendelee kushare, tuendelee kuelimishana namna ya kuondokana na haya magonjwa. Karibu na Mungu akubariki.